Bunge la Wananchi has today raised their concerns toward the move by the government to implement the new VAT law, saying it will hurt the economy and impoverish Kenyans. Led by their chairperson John Kiptoo, they claim that Kenyans are aware that the VAT bill was popularly opposed by many Kenyans and was a product of compromise negotiations and horse trading between MPs pay and the government's revenue gaps. On the other hand, they have also accused Nairobi County Council staff of continued brutality and harassment, and now want the Nairobi Governor Evans Kidero to intervene.
Tunaambia serikali watafute ushuru pengine, lakini wasitafute ushuru kwa mdomo ya Mkenya wa kawaida. Manake tayari maisha ni magumu kwetu, kukimu familia, kupeleka watoto hospitali, Kila siku kila Mkenya ako na changamoto. Wakenya, mtu watchman, Mkenya mtu ambaye anafanya kazi ya chini. Ukweli ya Mungu, ukimuongezea bei kwa hizo bidhaa ambazo ni muhimu, itakuwa ni kama kumshurutisha maisha yake kabisa. Kwa hivyo sisi tunaambia serikali si lazima wa tax hizi basic commodities, watafute tax mahali pengine.
Hao hawkers hawana nafasi ya kuongea, wale watu wa mabodaboda hawana nafasi ya kuongea. Tunasema pia watu kama wale watu wote wanadhulumiwa kama mechanics walifurushwa juzi hawana nafasi ya kuongea. Na tunasema ya kwamba kitu ya muhimu sana, ilipita mwaka 3 na kulikuwa na requirement kwamba public participation ikuwe imefanyika kwa mwaka 3. Hiyo ilipita 27th of August. Kwa hivyo tunasema sasa sisi tutajiunga na tuanze kusukuma public participation katika hii mahali ya Nairobi.